Wewe mkutane kule Nyeri, mtuambie hamtaki Ruto juu mnafikiria mtu mwenye si Mkikuyu hafai kuwa president, na mnaamini hiyo inatosha kutoa Ruto kwa kiti 2027. Hiyo mnafaa mfikirie zaidi. Wewe kukaa pale unatoka Ukambani na ni wakati umefikiria kwamba juu sasa Wakikuyu hawapendi Ruto na ni wakati wako sasa wa Wakikuyu kusupport Kalonzo ati akuwe president, ati amejaribu kusimama na Raila amekosa. Sasa unataka kutumia advantage ya Ruto kutoelewana na Wakikuyu ati hiyo ifanye mtoto wenu Kalonzo akuwe president. Hiyo haitoshi kutoa Ruto kwa kiti 2027. Nataka niwaambie na muelewe vizuri, ile sababu yenye Wakenya wanafaa wabaki nayo ni sababu mbili tu ya kutoa Ruto kwa kiti. Ya kwanza ni kuwa Ruto is underperforming. He is collecting a lot of money from Kenyans, but we are not seeing anything tangible being done using that money. He promised us that the days prior to that day he was here at the church, that we were to see people initiating projects here at Jacaranda. Up to date, we are yet to see anything happening. Okay, that is a good reason to remove Ruto from power. Another reason, hii issue ya dynasty. Ruto ulituambia kwamba ni wakati wa Wakenya kujitawala wenyewe, ni wakati wa Wakenya wadogo kufikiria, ni wakati wa Wakenya wadogo kujiamulia, ni wakati wa Kenya wapate uongozi bila kujali wametoka wapi. Umetoka kwa hiyo kitu ulituambia, umerudi kuangalia ile mtindo wa kitambo kwamba lazima Sifuna babake awe alikuwa Sifuna mwenye alikuwa kwa serikali miaka mingi ndio apate nafasi kwa hiyo serikali, kwamba lazima Mutula Kilonzo Junior na marafiki zake wanaweza tu kupata nafasi kwa serikali juu baba yao na lineage yao ilikuwa kubwa. Ruto ulituelimisha kwamba ni wakati wa ku reject dynasty, na ni wakati huu sisi hatuondokei hiyo, tunaishika kabisa. Wananchi wadogo, ni wakati huu mtasikiza sauti yetu. Si lazima watu karibu 1,000 wawe wakirecycliwa hapo tangu tuzaliwe, tusome, tuelimike, tujue kila kitu inafaa tupate the right credentials ya kulead. Tangu hiyo wakati umeassume kwamba sisi tutazaliwa, tuzae, tusomeshe hadi watoto wetu wakufe, lakini wale wa kupata benefits za ile tunatolea jasho ni watoto wale wale, watoto wa mabwenyenye, watoto wa watu wakubwa. Hiyo wananchi tumekataa.